Sana na Mungu awabariki.
Haya, Hasla oye! Hasla oye! Sisi kama watu wa Mombasa twataka kumhakikishia William Ruto, safari yako ya kung'oa mabwenyenye si safari huko peke yako, ni safari sisi watu wa Mombasa tutashirikiana na wewe mpaka tulete uhuru na ukombozi ndani ya Kenya. Watu wa Mombasa wamechoka na siasa za ngoma na starehe. Sisi lazima tuangalie. Naona vijana pale wamesema wamechoka na mauaji ya kiholela. Mimi nawaambia serikali ya Hasla itasitiza mauaji ya kiholela. Serikali ya Hasla itaheshimu kila Mkenya aliyoko chini. Serikali ya Hasla utaoleta ule uongozi wa kutoka bottom down, bottom up, ili kila Mkenya aweze kupata fursa sawa sawa kimaishani. Serikali ya Hasla kutakuwa na watu wa bodaboda. Serikali ya Hasla kutakuwa na mama mboga. Serikali ya Hasla itapatia kila mmoja fursa sawa sawa. William Ruto, Muhammad Ali, ndugu yetu Aisha Jumwa, Mwashetani na wengine wote ni watu waliotoka katika ngazi za chini wakapanda daraja katika masuala ya kisiasa na kiuchumi, na sasa wataka kuhakikisha wameleta fursa sawa sawa kwa kila hasla. Na sisi kama watu wa Mombasa, sisi tumeamua safari yetu si ya kwenda Canaan, safari yetu ni ya kwenda State House na William Ruto. Na mimi nawaomba watu wa Mombasa, sote kwa kilima moja tugure katika chama cha UDA ambacho ndio itakuwa chama cha ukombozi, na mimi inshallah Mungu akinijalia nitakuwa gavana hapa Mombasa. Mimi nawaomba watu wa Mombasa tushirikiane pamoja, tulete uwiano ili watoto katika kila ngazi ya kitaifa tupambane na umaskini, tupambane na dhulma. Na sisi tumwambia Uhuru Kenyatta, wacha kudhulumu deputy president. Deputy president helped you to power. Watu wote wanaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta. Si Mudavadi anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, sijui Kalonzo anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, sijui Raila anaongojea endorsement ya Uhuru Kenyatta, lakini Wakenya wamemendorse William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mwende State House, nyinyi mwende Kabarak, lakini Ruto amekuja kwa raia wa Kenya. Nyinyi mkiwa mmekaa katika meza ya juu, Ruto amekaa hapa kadongo, katika udongo, katika vumbi, ili kuhakikisha amewasikiza nyinyi wa Kenya wadogo. Na mimi namhakikishia William Ruto, hii safari yako si safari yako, ni safari yetu kama Wakenya, na tutahakikisha tumeifuzu hii safari 2022 inshallah. Na Aisha atakuwa governor, Mashetani atakuangalia ugavana, tutakuwa ni clean sweep ndani ya UDA. Wenzetu wanataka kuleta chama. Hii chama ni kuleta confusion ndani ya pwani. Mtu amekuwa governor miaka 8, akacheza Katarina, akamea ndevu, akacheza Chris Brown, akamea masharubu, ati sasa ndio amefikiria kuleta uwiano wa pwani. We can only tell Joho one thing. 2022, there is only one ticket. Back home and never again shall Mombasa County be ruled by such mediocrity. Wazungu wanasema you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi ndio wale watu ambao hakuna anaweza kutufool. Kwa hivyo mimi watu wa Mombasa tumekuja hapa na maombi kwa empowerment ya watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda, siku nyingine tutakuja kwa makundi ya kina mama, siku nyingine tutakuja kwa makundi mengine, ili tuhakikishe kila Mkenya amepata fursa katika uchumi. Namwambia rafiki yetu huyu hapa, yuko hapa, asilete mabango, aje yeye mwenyewe, tutamkoroga tumwangushe. Wewe wacha siasa za utoto, sisi tuko katika siasa za sera, kuja kuelezeana mtazamo na msimamo wa Kenya, sio mambo ya kucheza chakacha na kina Joho. Kwa hivyo wewe usilete mabango. Next time, kesho tuko Freetown, kesho kutwa tuko pale.
Uje. Kwa hayo mengi, mimi sina zaidi ni kumwambia William Ruto, sote sote kwa kauli moja tutasimama na sera ya hasla ili mtu mnyonge apate fursa sawa sawa. Na sisi tumwambia William Ruto, tunakukaribisha chama cha UDA. UDA na Independent ilipata kule Msambweni, UDA ikapata Matungu, UDA ikapata Chebutai, UDA pia itashinda Machakos. UDA ni chama cha kitaifa, UDA itaunda serikali na sisi tutahakikisha tuko ndani ya serikali kuhakikisha maadili na maslahi ya watu wa Mombasa na wa pwani kwa jumla yamelindwa. Kwa hayo mengi, nataka kumwita kipenzi cha Mungu, nataka kumwita atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kumkaribisha hapa Gatundu William Samoei Kipchirchir Arap Ruto atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Sijui